Ondoka, chomoka, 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 chomoka ndani yangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya hatima yangu. Piga makofi, omba, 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 omba. Chomoa, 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 nachomoa, nachomoa, nachomoa. Naanguka, sitaendelea, sitaaibika, teketeza aibu yoyote.
Na Mungu awe pamoja na wewe. Mpigie Yesu makofi. Barikiwe mno. Karibu kiti. Usimseme mtu akiwa hayupo. Endelea na usimati huo wa rohoni. Na nyinyi pia wote jana mlipendeza sana. Jamani, sio kupendeza bure. Amen. Sio kupendeza. Si jamani, hii ni balaa. Hakuna mtu mbaya jamani. Mbaya ni fedha tu kukosa. Hey! Mlipendeza mpaka naona sasa watoto. Sema amen. Mwage mnajisikia vizuri tu. Ukiwa mtoto jifunze kujisikia tu vizuri. Haleluya, kwa sababu wewe ni mtoto. Hakuimba walijisikia vibaya. Lakini mwage mnaelewa namna ya kutembea na system ya rohoni. Haleluya. Na Mungu asaidie sana kutembea na system ya rohoni. Niwaombe hata mahali pengine mkienda msipoimba msikasirike. Kwa sababu ule muda ambao ningewapa muimbe kuna vitu tungeviharibu sana vya ulimwengu wa roho. Kila kitu kina sigino yake, kina namna yake. Kwa hiyo sikuwa mimi, msimkafikiri nilikuwa ni mimi, hapana. Ni Mungu. Haleluya. Lakini pia Mungu abariki sana ujio wao. Mungu abariki sana Kivule, walitia fora. Alikuja na basi, sio mchezo. Kosi imejaa fua. Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Kazi yao ni njema, kazi yao ni nzuri. Kazi yao ni nzuri. Nafikiri mlienda kwenye mkesha hivi karibuni. Nilipata ushuhuda mzuri sana. Watu wanaendelea kuokoka kwa viwango vikubwa, na yote ni matokeo ya namna ambavyo wamekubali kutembea. Yusufu ni mtumishi ambaye hata siwezi kumzungumzia. Yusufu ni mtumishi mnyenyekevu sana. Yusufu ni mtumishi mtiifu sana. Yusufu ni mtumishi msikivu mno. Si tu yani amekuwa msikivu kama sio mwanaume. Ndani yake naiona roho ya Mungu yule mtumishi. Hata usipopiga makofi, lakini naiona roho ya Mungu ndani yake.
Amen.
Na niliwahi kumtamkia atafika mbali mno. Niliwahi kumtamkia. Siku moja alikuwa hana sadaka. Niwape tu siri ya Yusufu. Alikuwa hana sadaka. Alikaa kanisani miezi kadhaa. Miezi kadhaa. Anatoka anataka aende mjini, ameitwa. Wakati anaenda mjini akaja akasema, baba, sina sadaka. Akapiga magoti. Akasema, namtaka Mungu wako. Sina sadaka. Anisaidie huko nakwenda. Kwa sababu siwezi enda bila uwepo wa Mungu. Siku ile nilisikia mpaka machozi kutaka kutoka. Alivua viatu vyake alivyovivaa. Akaniambia, baba, naomba uvae hiki kiatu. Mwanangu, mimi nitakiwa nivue nikupe wewe. Akasema, hapana, sina sadaka. Sijakivaa, nimekinunua hivi karibuni baba, nakuomba ukivae. Akavua saa yake. Akanipa, akasema, baba, naomba hii saa, chukua. Nikamwambia, huduma yako itafika mbali sana. Nikamwambia utapata watu kirahisi sana. Watu watafurahia kuishi na wewe, watafurahia kukaa na wewe. Mke wake akaja akasema, baba, isije Ikawa ni akili yetu kwenda kutumika. Baba, hapana, usituruhusu tutoke hapa kama wakati wetu bado, afu tukafika huko tukaharibu. Hatutaki kumtukanisha Mungu wako. Amepiga magoti mke wake hapo ofisini, machozi anamtoka. Anasema isiwe tunaondoka hapa, kumbe wakati wetu wa kuondoka bado. Akasema baba, nakuomba kama bado tuendelee kuja kulelewa. Nikasema hapana, tumeanzisha tunaomba kwenye nyumba ya mtu kule, na nimewakuta watu 20 kwenye nyumba ya mtu. Nilikuwa naenda Jumatatu, naenda nakuta watu wamekusanyika. Ameshuhudia watu wamekusanyika, baba nakuja, wanakaa kwenye nyumba ya mtu, mtu amejitoa nyumba. Nafika pale watu wanapokea. Ukiweka tu hivi mkono, yani mtu alikuwa na kiu, nikutane na huyo apostle. Akasema huyu Mungu hapana, hatuwezi kuondoa hili wingu huku, tunamuacha Mungu hapa, tusimke madhabahu. Ndio maana unaenda unakuta kanisa kamejaa, tunamuonea wivu. Ni ile namna ambavyo Yusufu amejipondesha. Yusufu hana kiburi. Siku moja kuna mtu mmoja aliniinukia, kama sikosei, nani ofisini. Yusufu akasema, baba, hii sio kazi yako, tuachie sisi. We njoo piga makofi wote. Ona mapepo. Una mapepo wewe. Nimekaa pembeni na relax. Nikasema tupate wapi watu kama hawa mwenye roho ya Mungu ndani yao. Akasema sio jambo la kawaida ukakae mbele ya baba unajibizana naye kama kaka, yani kama ni mtu wa kawaida. Akasema acha utani, sisi huyo baba kuna vitu tunavipokea kwake, kuna vitu tunaviishi kwake, unapataje ujasiri wa kujibizana na baba? Akasema wewe uko sawa, uko sawa wewe. Akasema tena wewe nakujua jinsi ulivyo, naijua roho yako, wewe uko vizuri, lakini leo hauko sawa. Baba naongea na unaongea, hauko sawa, njoo nikuombea. Sasa ukipata watu watano kama hawa, 10 kama hawa, jamani, si ni raha? Si ni raha? Lakini mwingine anataka kujibizana naye, akamwambia, safi sana, amekutana na wenzake. Safi kabisa. Vizuri kabisa. Kama huyu anaweza kumjibu mzee, mzee akanyamaza kimya. Jambo zuri hilo. Safi kabisa. Jifunzeni kuwa nyenyekevu. Jifunzeni kuwa nyenyekevu. Amepata vita kule kanisani. Amepata vita. Mtu amejenga kanisa pembeni yake, mlango huu pembeni yake. Amejenga kanisa. Amepiga simu. Baba, labda najenga kanisa hapo. Uliniambia nije huko. Mimi sijui sasa nifanyeje baba. Nataka nifuatilie huku, niende nifuatilie nionane na watu sijui na nini. Nikamwambia nisikilize. Hiyo sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Mwachie Mungu atashughulika na wewe. Hebu njoo. Baba, nikamwambia njoo huko. Akapanda gari kwa kuchelewa akafika. Nikamwambia relax, kaa hapo. Relax mwanangu, kula bata. Wewe hata jenge mlangoni. Atakayefanya kwa hila atakutana na hila. Ile hila akufanyii wewe inarudi juu ya kichwa chake. Baadaye imekaa, anaendelea kujenga, anaendelea kujenga. Ghafla akaacha kujenga. Mjumbe anampigia simu, akamwambia mtumishi, usiogope. Nataka nione hilo kanisa nalifungulia wapi. Nataka nione huyo aliyempa ruksa wa kujenga hapo hiyo kanisa, nataka nione. Wewe uwe na amani. Akasema baba, nimepata nguvu. Baada ya kupata nguvu mambo akaanza kufunguka. Baba, sielewi nitaishije, sijui na nini, kazi mke wangu hana, mimi ndio hivyo, ndo utumishi. Nikamwambia no, naona fedha kupitia kwenye mlango wa mke wako. Nikamwambia acha. Ilikuwa ni usiku nimepigia simu. Nikamwambia nitoka kwenye maombi, nimeona kuna mlango wa fedha utapita kwa mke wako. Mwanangu, piga kazi. Akasema Makofi kwa Yesu. Anapokea message. Anapokea message yule baba kasadaka kangu hapo nasindikiza neno ulioniambia. Nikamwambia, umesema huna hela. Tena sadaka tena sindikiza neno inakuwaje? Ndani ya siku ngapi? Wiki aitokeza mtu mbaba. Ni mbaba ni mama? Mbaba. Akapiga simu. Alikuwa anafahamiana na mke wake. Akamwambia, unaendeleaje mtumishi? Amewahi kufanya kazi kwake. Akasema naendelea vizuri. Vipi huduma? Akasema tumefungua kanisa. Mungu ni mwema, tumepata kanisa saa hizi ni mama mchungaji, mume wangu ndo mchungaji, tumefungua hapa Kivule. Akasema sawa. Kweli kwa unaendeleaje maisha, mnaishi vipi sasa kama wewe mama mchungaji? Akasema ile kazi nilikuwa nafanya kweli nilifukuzwa kwa sababu Jumapili nataka nifanye kazi na mimi nilikataa. Akasema ondoka ukale uchungaji wako, ukale kanisa lako. Kwa jeuri kubwa sana. Na aliyemfukuza hiyo kazi amefanya kazi naye muda mrefu na ametengeneza maduka na maduka, amefanya kazi kwa uaminifu. Binti amelia, anasema sielewi. Akasema usiogope. Ulikuwa unalipa shilingi ngapi? Akamtajia. Akasema kila wiki nitakuwa nakuingizia 50,000, 50,000, 50,000, 50,000 kila wiki. Ikifika Jumapili 50,000 naingizwa. Ikifika Jumapili 50,000 naingizwa. Ikifika Jumapili 50,000 naingizwa. Alipoingiza 50 50 imechoka. Amepiga simu anasema baba, imetendeka, nimemuona Mungu wako. Ila ameshuhudia tu kuniambia. Yule baba akasema, pale ulikuwa unafanya kazi gani pale? Unauza nini? Simu, makava ya simu, manini haya, mnaita manini mnajua nyinyi, masimu nani mnajua nyinyi. Mimi ni mtu wa Tukuyu, sielewi vizuri. Atanisaidia Lecho station nini mnaita hizi sijui nini? Sema vizuri sana mwanangu. Hivi hivi. Sema hivi hivi.
Ndio hivyo.
Akasema mtaji wake ni shilingi ngapi? Akasema mtaji wake kiasi kadhaa. Akasema na kutumia hiyo hela ya huo mtaji tufanye biashara mimi na wewe, tukiongeza tutakuwa tunagawana faida, duka likikua tunagawana maduka, huyu anaendelea na la kwake, huyu anaendelea na la kwake.
Wow. Amina, amina.
Na wapo ushuhuda kabla sijamuinua mtumishi wa Mungu. Ni vitu ambavyo najisikia kuvisema leo na sijui kwa nini navisema. Simuongea na mtu. Sijui kwa nini navisema. Natamani niachie lakini nasikia niseme hivi vitu. Nasikia niseme hivi vitu. Akasema tafuta ile ya kununua ile banda. Ni banda. Banda la kununua, akatafuta banda, akatuma hela, akanunuliwa banda, akatuma hela vifaa. Mpaka hivi ninavyoongea anauza masimu, manini hayo, anauza kila kitu anauza, na maisha yanaenda na huduma inaenda na kazi ya Mungu inaenda kirahisi. Akatokea mama mmoja akatoa vyombo. Akasema mtumishi, naona kama mnapiga makofi. Akasema hey. Akasema mimi nilikuwa nimefungua sijui saluni, nilikuwa na spika zangu za matangazo, sijui kitu gani. Nilikuwa anakodisha sijui mtu wa maharusi yako pamba pamba au sijui nini na nini, anajua yeye mwenyewe yule mama. Akasema njoo uchukue. Vitakufaa. Spika kama hizi. Kama hii. Kama hii. Na amplifier yake. Muziki unapigwa kama kawaida.
Amen.
Niza. Mungu yuko na watu. Hayuko kwenye jengo, hayupo kwenye ardhi, hayupo kwenye nguo, hayupo kwenye maiki. Mungu yuko ndani ya mtu. Yuko ndani ya mtu. Yuko ndani ya mtu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Barikiwe sana.
Kama unapiga makofi, piga makofi. Kama unampigia Yesu, mpigie Yesu aliyekuokoa. Amina.
Inamisha kichwa chako chini. Mungu wa uweza wote, unayetamalaki, unayetawala dunia na mbingu, Roho wa Mungu uliyeketi juu ya maji, Yesu Kristo, tunaomba ujifunue mahali hapa. Roho Mtakatifu, hawa ni watoto wako. Yesu, hawa ni watoto wako. Mimi ni mtoto wako. Tunatiisha fahamu zetu asubuhi ya leo. Tunatiisha nafsi zetu asubuhi ya leo. Tunatiisha roho zetu asubuhi ya leo. Roho wa Mungu, tamalaki na uwepo wako. Gusa watoto wako. Kila aliyeingia mahali hapa asitoke jinsi alivyo. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, mkono wenye nguvu, mkono wenye mamlaka. Wewe unayeweza kubadilisha historia ya mtu, wewe unayeweza kutenda zaidi tuwazavyo, wewe unayeweza kubadilisha yale yaliyoshindikanika. Ninakualika na uwepo wako, ninakualika na jeshi la malaika wa mbingu mahali hapa. Ninaalika mamlaka za mbinguni mahali hapa. Ninaalika wenye uhai wanne wenyeji wa mbinguni mahali hapa. Ninaalika jeshi la mbinguni Bwana mahali hapa. Ninafunga kila roho, ninafunga kila utiisho wote wa kipepo, ninafunga kila chochote kinachozuia na kinachopingana na sheria yako. Wewe ndiwe mfalme na utabaki kuwa mfalme. Wewe ndiye utakayetawala siku zote hata utakaporudi kulichukua kanisa lako. Asante Mungu, tunakuinua, tunakutukuza. Uanze nasi na umalize nasi. Roho Mtakatifu, akili zangu ziwe zako, sauti yangu iwe yako, ufahamu wangu uwe wako, kila kilicho changu kiwe chako. Hawa watoto ni wako, hizi nafsi ni zako. Tunajiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Pigie Bwana makofi. Asante Oswald, I want that. Nataka hiyo. Nataka hiyo. Mimi na operate kwenye prophetic. Apostle Eze kana Bible. Hallelujah. Chapie Bwana makofi.
Amen.
Mpigie Bwana makofi.
Amina.
Alafu usinishangae mimi. Wewe jishangae wewe unayemtaka Yesu. Maana hata mimi namtaka Yesu asubuhi ya leo. Sasa ukinishangaa mimi utapitwa. Nikiwa nimekaa pale, Roho Mtakatifu akasema, waambie watoto zangu, mimi Mungu naongea kwenye kitu chochote.
Amina.
Hujanisikia? Mimi Mungu ninaongea kwenye kitu chochote.
Amina.
Kama uamini, ndiye aliyemtokea Musa akaongea kwenye kijiti. Kwa hiyo ukinishangaa, unaweza ukashangaa wakati ninayeongea sio mimi. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Anakaa mahali popote na anaongea. Kama uamini, muulize Balaam na Balak. Je, Mungu anaweza kuongea kwenye punda? Jibu ni ndio. Huyo ni Mungu kalo na jinsi anavyoamua yeye, sio sisi tutakavyo. Unasema inawezekanaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukitoka hapa ulivyoingia, wewe ni upanga ukatao kuwili.
Amen.
Kila utakachokisema ugonjwa utatii. Chochote kilichokushinda kitakutii.
Amen.
Muulize Mungu anayechagua Musa ambaye ameua jana na kesho anaenda kutoa wana wa Israeli kwa Farao. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Napenda niwashukuru sana kwa upendo wenu, kwa moyo wa unyenyekevu. Namshukuru Mungu wa mbinguni. Nashukuru neema inayofanya kazi kwa baba na mama, na nyie wote ni watumishi wa Mungu. Biblia inasema viumbe vyote ni watumishi wa Mungu. Mimi nimesimama hapa kwa neema tu. Sio kwamba ninatenda mema sana, sio kwamba mimi ni mzuri sana, sio kwamba labda mimi nimewazidi ninyi. Hapana. Hapana. Ni neema tu inanibeba. Ni neema tu ndio iliyonistahilisha. Sio akili zangu, sio uweza wangu. Yawezekana labda kuna muda mwingine nikikaa nasema Mungu inawezekanaje? Lakini Mungu anasema nimekuchagua. Na akikuchagua Mungu, hata wanadamu wakupinge wanapoteza muda. Hujanisikia? Yaani kwa kuwa Mungu amekuokoa na ameruhusu uokoke, Hata anayekupinga anapoteza muda, nakwambia. Siku moja atakuja kukuelewa tu. Wanaweza kukuona kama vichaa, wanaweza kuona kama umechanganyikiwa, lakini sisi ndio tuna akili kuliko wao. Haleluya kanisa, haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie ndio tunaanza hivyo, yani kama hatuendi lakini ndio tunaenda. Andika kuondoa kila aibu iliyojificha. Praise team, Mungu awabariki. Nawapenda sana Shalom. Nimesema ninawapenda sana Shalom.
Amina.
Naomba nyimbo ya mwisho iliyoimbwa nipate, kwa sababu kuna sehemu nitaipeleka ili watu wakasikie mnachofanya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Andika kuondoa aibu iliyojificha au kuondoa mapando yaliyojificha au kuondoa uchungu uliojificha au utukufu wa uongo kwenye maisha yetu. Utukufu wa nini? Kama Wakristo tumekuwa mara nyingi sana tunaingia kanisani, tunakiri tuna Yesu, tunakiri tuna Mungu, lakini tukitoka ibadani hapa unajikuta huko kwenye kona unalia hata kodi hauna. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Naomba nisikilize kwa makini sana. Kwenye kona hako ndiko ninakotaka.
Amen. Amina.
Kuna kaukoma kamekuweka sehemu kwa muda mrefu, kamekuminya.
Yes.
Mwingine ni ndoa, mwanaume haeleweki toka ameingia kwenye ndoa. Mwingine ni umasikini, mwingine ni aibu toka ameingia, yuko hapo na anakuja Shalom kila siku na anarudi na anakiri kwamba ana Mungu. Nimekataa Mungu wetu sio Mungu kiziwi na sio Mungu feki.
Amina, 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 amina.
Leo unaondoka ukiwa uko huru.
Yes.
Nifungulie Wafalme wa Pili 5:1 mpaka 16. Ninamfahamu mtu aliyeitwa Naaman. Haleluya.
Amen.
Aliyekuwa amri jeshi mkuu wa jeshi la Shamu. Haleluya. Naomba nifungulie hapo haraka haraka Ezi.
Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa pili na kuendelea,
Ndiyo, soma. Soma kuanzia mstari wa kwanza.
anasema basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu, jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu.
Basi Naamani jemedari wa jeshi, sema jemedari wa jeshi la Shamu. Kanisa sema jemedari. Kwa nguvu sema jemedari. Unamfahamu jemedari? Ni sawa na amri jeshi mkuu wa Tanzania. Akitokeza tu pale, si unajua anakuja na convoy. Convoy unajua? Convoy ni kitu kinachomsindikiza. Kwa mfano akishuka hapa amri jeshi mkuu na zile nyota, sisi tutakuwepo hapa? Si lazima tu tutetemeke, kwa sababu yale magari yakija tu, baba mwenyewe atashangaa huu ugeni umetoka wapi? Na anakuja na convoy labda na mawaziri, si ndio? Soma.
Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele,
Basi Naaman jemedari wa jeshi la Washami alikuwa mtu mkubwa. Sema alikuwa mtu mkubwa. Ukishasikia mtu mkubwa unajua ni mkubwa kweli. Ehe.
alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu,
Alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa. Kwa lugha nyingine, twende taratibu weze.
amen,
Kwa lugha nyingine, mtu mwenye kuheshimiwa, nchi nzima ya Tanzania inamheshimu yeye. Akiongea ana uwezo wa kupindua nchi. Tunajua kwamba rais akishindwa, amri jeshi ana take over. Tunajua hicho kwamba jeshi linaweza kusema kuanzia sasa nchi ya Tanzania inatawaliwa na sisi wanajeshi, hakuna rais. Huyo ndo Naaman. Tuendelee.
kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita.
Alikuwa mtu hodari. Unaposikia kwa mkono wake, ina maana yeye ndo alisimama kama amri jeshi mkuu. Ni sawa na unaposikia vita ya kule Kongo, atokee amri jeshi wa Tanzania, achukue majeshi ya Tanzania aseme twende. Ina maana huyu alikuwa ni mtu mkuu.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Yaani huyu alikuwa ni mtu mkuu. Ni kama wewe ulivyokaa hapo, unajiona ni wa kawaida, lakini leo nimekuja kukwambia wewe ni mtu mkuu.
Amina.
Wewe ni mtu mkuu.
Ila kwa sababu hujajijua wewe ni nani. Ehe.
Lakini alikuwa mwenye ukoma, na Washami walikuwa wametoka vikosi,
Lakini alikuwa mwenye ukoma, na Washami walikuwa wametoka vikosi,
wakachukua mfungwa mmoja kijana
walichukua mfungwa mmoja kijana.
mwanamke kutoka nchi ya Israeli.
Hapo hapo ishia. Pamoja na sifa nzuri yote ambayo watu walikuwa wanamuona, pamoja na ukuu wote ambao watu wanamuona, pamoja na uwezo na mamlaka kwenye nchi na jeshi, jinsi watu wanavyomuona, jinsi watu wanavyomuogopa, Biblia inatuambia lakini alikuwa na ukoma. Haleluya!
Amen.
Huo ni mlima uliokuwa umesimama mbele yao. Ni mlima gani uliosimama kwako leo? Yule alikuwa na ukoma. Je, wewe umeachwa? Je, wewe una kilio cha nini? Labda watoto zako wameacha, wao wameendelea kwenye uzinzi, wewe umekuja huko. Ukitoka ibadani unasema Mungu ninakuabudu. Hiki ni nini? Huo ni ukoma, na leo Mungu anaenda kuondoa kwa mkono wa nabii.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Labda unaingia hapa, umekaa kwa muda mrefu, wewe ni kijana, unatamani, unasema Bwana, ninakuabudu asubuhi na mchana, nimeacha kila kitu, lakini sina hata mia, ninatembea kwa mguu. Vazi la aibu limekushika, huo ni ukoma, na leo ni mwisho.
Yes.
Labda ukitazama jinsi kule familia yako ilivyotoka, unasema hapana, mbona nimeokoka, mbona nimemkiri Kristo, mbona nimeamua kubadilisha njia zangu, hiki ni nini kilichosimama? Mbona sioni ndoa, mbona sioni mafanikio? Kila siku nikitoka kanisani ninalia kwenye kona, nasema Mungu uko wapi Mungu? Na ukitazama dunia, waovu wanasema yuko wapi Mungu wake? Anajifanya anaenda Shalom, anajifanya anakesha, yuko wapi Mungu wake? Kuna ukoma shetani aliyousimamisha, leo tunaufuta. Amina. Pamoja na muonekano wa Naamani kama amri jeshi, akitokeza hapa amevaa combat za jeshi kote, akitokeza hapa watu wanatetemeka, huyu ni amri jeshi. Amri moja wanajeshi wote wanatii na mitutu, amri moja taifa linamtii. Biblia inasema lakini Naamani alikuwa na ukoma. Ni aibu ya kiasi gani? Unaonekana mbele za watu una kila kitu, lakini kumbe kuna kamwiba kamejificha mahali. Shetani amekupinch na ako kamwiba, kila ukitazama huoni mlango wa kutokea, amekushikia hapo, huoni kama unapiga hatua.
Yes.
Leo kwa jina la Yesu tunakitoa, tunakitoa.
Yes. Amina. Yes.
Ungenisikia ungesimama juu na kukitoa. Tunakitoa.
Yes.
Acha kulizika, ako kamwiba ndio kanakokufanya aibu, mateso.
Yes.
Unaweza ukaketi, kaa chini.
Yes.
Unanielewa? Punga mkono namna hii.
Amina, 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 amina.
Umekaa hapo, mama mmoja akitazama anaona watoto wake wanafeli, wengine wanafanikiwa, biashara za wengine zinaenda, ndoa za wengine zinaenda, kumbe shetani amemwekea pini sehemu. Analia, anasema Mungu ninakuabudu, uko wapi Mungu wangu? Binti mmoja anaona wenzake wanaendelea, wanaenda shule, yeye ana akili, lakini matokeo yametoka, amefaulu, hakuna ada. Huo ni ukoma. Haleluya, huo ni ukoma.
Amen.
Na leo kama unajua kuna chochote ambacho kiko sirini ambacho wengine huwezi hata kuambia, nataka nikwambie Mungu anajua hilo. Paulo akasema, pamoja na mimi kuwa mtume, ila nina mwiba.
Amen.
Unaposikia Apostle Paul aliyeingia kwenye kisiwa cha Patmo akaona maono na wakina Yohana, wale wakina Yohana, kuna mahali alikuwa na udhaifu wake fulani, kuna mahali kuna kapepo kalikuwa kamekaa kamembana. Leo lazima kakuachie. Yes. Usipouchomoa leo, wewe ndio wa kuuchomoa. Usipouchomoa leo, na kuhakikishia utakutesa, na fainali ni uzeeni.
Yes.
Ni bora ukaamua leo kudili nacho, ni bora ukaamua sasa kushughulikia.
Amen.
Kuna mabinti, simama Miriam, simama. Una miaka mingapi? 25. Kuna mwenzako saizi alichezea majira wakati aliambiwa omba, chomoa huo ukoma. Yawezekana kwao kulikuwa hamna ndoa, hakuelewa. Watu Mtumishi wa Mungu aliongea lugha kama hii, lakini alipishana na majira. Saizi ana miaka 48 analilia ndoa. Alipata fursa ya kuingia kwenye uwepo, alipata fursa ya kumlilia Mungu. Ondoa hii upumbavu kwenye akili yangu, ondoa huu masikini. Hakuamua kuchukua hatua. Sasa hivi analia, amebakia kusema yeyote atakayekuja. Huo ni ukoma binti, huo ni ukoma kijana, huo ni ukoma.
Yes.
Lazima leo
Amina.
juu ya hatima yako hakuna atakayekuambia. Kuna mtu amenisikia? Usipoamua wewe kugeuza ulimwengu wako, hakuna atakayekugeuzia. Usipoamua wewe kutengeneza hatima yako na wanao, hakuna atakayekutengenezea.
Yes. Amina.
Unachagua njia ni hii au njia ni hii. Mmeingia wote kanisani, lakini kuna mmoja leo atafunguka, atapata ufahamu. Alafu kuna mwingine umekuja hapa kucheza, unanishangaa, huyu binti mrembo amevaa heel.
Yes. Yes. Amina. Amina. Yes.
Endelea kunishangaa. Mwenzio nilipata revelation nikasema, shetani, ama zangu ama zako, kilicho changu ni changu, haki yoyote ya Mungu juu yangu ni ya kwangu.
Yes.
Iwe ni ukoma, iwe ni umasikini, iwe ni ndoa, iwe ni utajiri, utaviachia.
Amina.
Inategemea wewe unaamuaje. Hapo ndo tunabadilika. Inategemea wewe unaamua nini. Leo siimbi, leo niko kwa kazi moja tu, tunakichomoa kinatuachia, alafu tunaendelea na Yesu.
Amen.
Yes. Tunakichomoa alafu tunaendelea na Yesu. Sasa ukinishangaa mimi nimevaa heel, hii heel ndo namkanyagia shetani na anaondoka ananiachia.
Amina.
Victoria Urenzi akasema ni warembo alafu we slay kama makwini, lakini ukijichanganya tunakuchanganya na moto wa Mungu.
Amina.
Sasa wewe nichukulie mrembo afu ujichanganye na pepo lako, ninakuvuruga wewe na ukoo na mama mkwe kwa shetani na kila kitu, alafu tunaendelea na Yesu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Alafu tuko backed na Roho Mtakatifu, tuko backed na malaika wa mbinguni. Sogea uone kama unajiamini, ndio utajua yule dada ni mrembo Sister Du au sio Sister Du. Haleluya.
Amen.
Naamani alikuwa na ukoma pamoja na vyeo vyote, pamoja na kuvaa. Ushawahi wanajeshi kuona wale brigadier generals? Mimi kaka zangu ni mabrigadier, kwa hiyo najua wanavyovaa. Amekula suruali yake nyeusi ina strip nyekundu hapa, labda yuko kwenye gari lile anamtangaza Rais Mama Samia kwamba huyu ndiye rais, lakini ana ukoma. Hiyo ni aibu. Sema mbaya.
Mbaya.
Wengine wakimuona wanamwambia jambo saa, lakini kumbe sirini anaumwa, ana maumivu yaliyojificha, hakuna mtu anaweza kumlilia. Haya, leo ninakwambia haya maumivu, huo ukoma, hilo teso lazima leo lichomolewe na Yesu Kristo.
Yes.
Twende kazi hizi.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakamchukua mfunga mkono wa Naamani na lile jeshi yeye, kwa sababu muda wote amri jeshi anavaa socks. Na inawezekana mke wake kibinadamu alipomuuliza akasema sitaki, sitaki, nataka tu kuvaa socks. Kumbe kuna kidonda kilikuwa kimemkamatia pabaya. Ni kitu gani kilichokukamata? Je, kucheleweshwa? Unajua hata kucheleweshwa ni ukoma. Mmezaliwa wote mwaka 80, wenzako wanamiliki magari, wewe huko unaswampa kwa nguo. Hilo ni kosa la kiroho, tunarekebisha.
Yes.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Nimesema leo hatuimbi, leo tuna kazi moja, tunakichomoa. Haleluya. Umezaliwa na mama mwenzako anazaa watoto watatu, triplets wazuri, na bado tunasema tami imerudi ndani na shepu yake.
Amina.
Wewe ni mama wa muda mrefu, shetani ameshakukongolosha, haujui huo ni ukoma, mpaka mwanaume Acha leo hilo kosa tunalirekebisha.
Yes. Yes. Yes.
Wenzako wanafurahi kila siku, wanapaa. Ukitazama unauliza, Mungu, ni wapi nakosea? Ni wapi nakosea? Hakuna. Shetani ameamua kukupa aibu ya ukoma, na aibu ni vazi. Usipoamua kulivua litakung'ang'ania.
Amen.
Utakuwa unaona wenzako wamefunikwa na utukufu, wewe unatembea kwenye aibu.
Amina. Yes.
Madeni ni yako, kutokuolewa ni kwako, huzuni ni yako.
Yes. Yes. Yes.
Leo tunavunja vunja. Huyu mjakazi anachukuliwa, anaingia kwenye nyumba ya amri jeshi Naamani afanye kazi. Ukishasikia maid, kazi yake ni kudeki, kazi yake ni kufua, ni kuosha vyombo, ni kupika. Lakini kwa sababu alikuwa ni mwana wa agano, roho ya Mungu ilikuwa ndani yake. Ukiwa na roho ya Mungu, Mungu atakufunulia.
Amen.
Labda rohoni alikuwa anaona, na ndio maana wengine walikuwa hawaoni.
Amen.
Yeye akapata jicho lilipofunguka, akaona huyu ni bosi wangu. Lakini haujasikia watu wanasema mpo, msijifanye mmetulia. Huyu ameokoka lakini ni kazinzi namba 10. Huyu ameokoka lakini ni mkopaji ovyo ovyo. Hiyo ni ukoma huo, nikwambie.
Amen.
Wana wa Mungu kazi wao Mungu wao wanafanya makubwa. Katika kufanya makubwa ndiko tunamiliki, lakini kwanza umjue Mungu kama chanzo kwamba yeye ndio mmiliki namba 1. Pigie makofi kama unanisikia.
Amina.
Tuendelee.
Anasema akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa.
Anasema akamwambia bibi yake. Unavyosikia bibi yake, maana yake kwenye Biblia maana yake ni mke.
Amen.
Akamwambia mke wa Naamani,
Laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii
laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria.
aliyeko Samaria.
Na nabii aliyekuwa Samaria alikuwa ni Elisha.
Yes.
Umenisikia? Nabii anayezungumziwa hapa ni Elisha. Na Elisha tunajua ndiye aliyechukua fungu mara mbili la Elia, double portion. Alimwambia Elia, ukiondoka mimi ninataka double portion. Ni unaambiwa kwamba maiti zilizozikwa muda mrefu, Elisha alikuwa akipita, zilikuwa zinafufuka kwa sababu kuna nguvu alipokea kwa Elia.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Na huyu Elisha alikuwa anaishi kule Samaria. Kwa mjakazi anamwambia mke wa Naamani, laiti kama bwana wangu, laiti kama bosi wangu angejua kuna nabii mmoja yuko kule Shalom anaitwa Apostle Eric, angechukua hatua akaja.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Aliona hicho. Je, alijuaje huyo mjakazi? Labda Mungu alimuonyesha rohoni, au wakati anapiga deki akaona kuna damu zimedondoka na akawa anafuatilia. Ukisoma Biblia, soma kwa revelation ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Labda alikuwa anafua nguo, kila anapofua nguo anakutana na damu. Akaanza kufanya uchunguzi kwa siri, nijue ni nini bwana wangu anacho, ni nini, ni teso gani lililomshikilia. Akagundua kwamba ana ukoma, lakini alijua kuna mtu wa Mungu yuko kule Shalom Kigamboni, kuna mtu wa Mungu yuko kule Samaria, na ni nabii wa Bwana, anaongea na Mungu ana kwa ana, Mungu anaongea naye.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Tumeona akiwasaidia wengi.
Yes.
Akasema, laiti kama bwana wangu angejua kuna nabii kule Samaria. Ni mara ngapi Mungu amekwambia uje kwa baba, ukazingua, ukabaki nako kaukoma kako?
Yes.
Ni mara ngapi umeambiwa nenda kamuone baba, mwambie, nenda ongea naye, ukajichukulia mimi nitaweza. Haleluya.
Amen.
Huyu mama akasema, laiti bwana wangu. Ina maana aliugua, si ndio? Ina maana alikuwa na upendo, si ndio? Alikuwa na roho ya Mungu. Angekuwa hana roho ya Mungu, kwa sababu kumbuka wale ni Washami na yeye ni Msamaria. Haleluya. Huruma ya Mungu iliingia. Akasema laiti kama. Lakini kilichokuwa kinatafutwa ni nini? Ni Mungu wa Israeli ainuliwe pia.
Amina, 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 amina.
Mungu ni Mungu anayechezaga michezo kwa njia zake. Hapo ni ajenda. Huyu ni Mshami, lakini anayetafutwa kwa sababu alikula kichapo. Mungu anatafuta pia. Nikiachana na kumtambulisha nabii wangu Elisha, ninataka jina langu litukuzwe.
Amen.
Haleluya. Na ninataka niondoe ukoma huu, kwamba huu ukoma, unajua kinachotokea akiponywa amri jeshi au akiponywa Mama Samia na Yesu, ulimwengu mzima unaacha dini zingine, unamgeukia Mungu aliye hai.
Amen. Yes. Amina.
Hujanisikia? Unajua amri jeshi akiokoka, amri jeshi anaumwa kansa, alafu ghafla mzee wa siku akashuka kwenye enzi akasema ninamponya huyu amri jeshi. Unajua hilo tukio ni kubwa, alafu likasambaa mjini. Kigamboni itakuwa ndogo kwa sababu atatafutwa huyo Mungu. Twendeze soma.
Anasema maana angemponya ukoma wake.
Anasema maana angemponya ukoma wake.
Mtu mmoja akaingia
Mtu mmoja akaingia
akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli
akamwambia bwana wake, akasema yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya ahadi ya Israel asema hivi na hivi.
asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka.
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Kwa nini anapeleka waraka? Anapeleka waraka kwa sababu ana mamlaka, si ndio?
Amina.
Anapeleka waraka kwa sababu ana vyeo vya kufanya chochote. Yeye ndiye amri jeshi wa Shami. Je, unaweza kuandika waraka tu kwa mfalme kama huna cheo? Unaweza ukazuiwa getini hata kabla hujafanya nini? Hujaingia. Pigie Bwana makofi.
Amina.
Endelea.
Basi akaenda zake, akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule, akasema,
Akaenda zake, akachukua mkononi mwake talanta 10 na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule. Hapo hapo mfalme anaingia kwenye mtego wa kula rushwa ili amponye. Waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Ashukuriwe Mungu, Elisha alikuwa anaongozwa na Roho. Mtego ukagoma. Kumbuka anayetafutwa ni Mungu, ainuliwe. Sitaki pesa kwa sababu ninayeponya sio mimi. Sitaki mali yako, anayeponya ni Yesu mwana wa Mungu.
yes.
Anayebadilisha historia ni Yesu mwana wa Mungu.
Amina.
Anayeokoa ni Yesu.
Amina.
Anayechomoa huo ukoma wako ni Yesu. Hicho kilio chako atakaye kufuta machozi ni Yesu. Ila Yesu ameingia ndani ya nabii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ameingia ndani ya Lea Bless. Yaani kama hivi tunavyoongea. Ila kwa sababu kichwa chako ni kigumu, utaondoka na tatizo lako. Ila ukiweza kudiscern kwenye ulimwengu wa roho, ukasema hii ngoma leo naichomoa, unabadilisha historia ya kale, inafutwa, inaandikwa historia mpya.
Yes. Amina.
Miriamu aliyomzoea sio tena Miriamu yule, amekuwa tajiri anapaki. Utasikia wale wale mliosali nao amekuwa Freemason. Alijua kutembea kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Watoto wa baba mmoja, Mungu ni mmoja, maombi ni yale yale, lakini wivu. Mwenzako aliamua kukaa katika Bwana. Kama uamini, kamuulize Edom. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Uza. Katika watu kama nyie alichaguliwa yeye na Mfalme Daudi. Tutarudi kule. Alivyochaguliwa akasema wao ndio watabeba sanduku la agano. Na sanduku la agano ndilo lililobeba 10 Commandments, amri 10 Musa alizopewa katika mlima Sinai. Haleluya. Uza yuko na ng'ombe na mwingine wanaendesha, ghafla ng'ombe akacheza. Ng'ombe alivyocheza, Uza akasema ngoja ninyoshe fimbo nitengeneze ili agano. Mungu akamuua Uza. Mfalme akasema kama Mungu amemuua Uza, ninaogopa kuchukua sanduku la agano kwenda nalo kwangu kule Jerusalem. Namuuzia mtego. Yaani kwa mfano sanduku lilikuwa linatakiwa lije kwa baba. Baba aone mtu Mungu kamuua, anasema ninamtafuta kijana mmoja hapa, namuuzia msala. Hajui kwamba Mungu yupo.
Mungu anainuaga na leo atakuinua huo ukoma unaisha.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Anasema akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu
Akampelekea mfalme waraka kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu maana ni kwako,
utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake.
ili umpate kumponya ukoma wake.
Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka, alirarua mavazi yake akasema,
Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka alilalua mavazi yake. Kwa nini alilalua mavazi yake? Kwa sababu alijua hapa kuna rushwa na mtego. Sasa wewe anakuja mtu na rushwa na mtego, haujui kwamba huo ni mtego kutoe kwenye maisha yako ya kiroho. Unaingia unachukua vyote. Baada ya hapo unajikuta uko shimoni na umekufa. Kwa jina la Yesu hilo kosa halitafanyika leo.
Amina.
Tuendelee.
Alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake?
Alilalua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuwe na kuuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ugonjwa wake?
Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami.
Fahamuni basi na kusihini muone kuwa mtu huyu anataka kugombana na mimi. Ishia hapo, kwa sababu hawasomi Biblia, muda unazidi kwenda.
Amen.
Kilichotokea baada ya hapo, mfalme alikataa na alitoa maelezo kwamba ili huu ukoma utoke lazima aende akajichovye kwenye mto.
Amen. Amen.
Lakini kwa sababu amri jeshi kiburi cha uzima, mwambie jirani yako acha kiburi cha uzima. Ukipewa maelekezo kubali, mengine ni kwa ajili ya uponyaji wako.
Amen.
Ninapokuja nikakwambia hiki fanya hivi na hivi, ni kwa ajili yako, sio yangu. Ukigoma ni wewe, unaendelea kupiga msoto na huo ukoma. Haleluya.
Amen.
Akaambiwa akajichove kwenye mto, lakini yeye akasema, je, kwa nini aniambia nikajichove kule? Ndicho tunachofanyaga. Baba anakuambia fanya hivyo, unasema kwa nini kaniambia ni hiki? Mimi naenda kule. Unapishana na huo muujiza kwa sababu sio yeye.
Amina.
Wakati huo naweza kusimama kama Nea Bless uliyenizoea kwamba ni mwanadamu, lakini kuna muda tukisimama sio sisi. Mungu unashangaa neno limetoka, ukija kuniuliza mwenyewe sina hata moja. Kuwa makini, mwambie kuwa makini na ulimwengu wa roho. Mfumo ni mfumo tu. Sema mfumo ni mfumo tu. Ukifuata mfumo unakula baraka za mfumo.
Amina.
Usipofuata mfumo unakula msoto. Na Mungu ni wa kanuni.
Yes. Yes.
Kama unanielewa sema bado tunakupenda, tuendelee.
Amen. Tuendelee.
Mifumo ni miwili, wa shetani na wa Mungu. Itategemea unataka mfumo gani. Unataka kuingia kwenye baraka za kina Ibrahim baba wa agano, kaa kwenye mfumo wa Mungu. Nje ya mfumo utakula msoto. Wakristo wengi tuko nje ya mfumo. Kwa jina la Yesu, leo utaingia kwenye mfumo wa Yesu Kristo.
Yes.
Leo utaingia kwenye mfumo wa Yesu Kristo. Leo utaingia kwenye mfumo wa Yesu Kristo. Leo utaingia kwenye mfumo wa Yesu Kristo. Umekaa nje ya mfumo. Baraka hii hapa tunasema nearly syndrome of success. Unaona baraka hii hapa, suddenly shetani anakutoa kwenye mfumo. Ukija kuangalia kaingia kwenye ndoa mwingine. Ni kwa sababu ulishake ukatoka kwenye mfumo. Mfumo ni mfumo. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Pigie Bwana makofi ya ushindi.
Amina.
Kwa sababu ukitoka hapa hutatoka jinsi ulivyoingia. Kuna mtu anakumbuka nilivyokuwa naimba jana. Achana na habari za kuimba jana, tuendelee leo na neno.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Toa hiyo fikra, sema leo sio yule mwimbaji wa jana, leo ni mwingine. Alafu kesho tena nikija nitakuwa mwingine, kwa sababu nimembeba Mungu. Mungu hazoeleki, hazoeleki, ni mpya kila siku. Na ndio maana alikuwa anambadilishia Musa majina. Musa anamwambia nikifika mbele yao niwaambie nani amenituma.
Yes. Yes.
Anasema waambie mimi ni baba wa baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kesho Mungu anabadilisha gia, anamwambia mimi niko ambaye niko.
Amina, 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 amina.
Kesho anabadilisha gia, mimi ni Yahweh.
Amina.
Ya Mungu unapitwa. Haleluya. Juzi nilikuwa na dada yangu naomba, nikamwambia mimi kila muda ukifika siwazi kuhusu mimi. Hapo ndio tofauti. Mimi ni mjoli tu wa Bwana. Huu mwili unaoona ni just a temple. Ni hekalu tu la Roho Mtakatifu. Haleluya. Nikamwambia dadangu, tulikuwa tunakula. Tumaliza kula, ghafla nguvu zikatushukia. Yeye mwenyewe alikuwa ajui na mimi sijui. Alikuwa anaomba kule dada wa watu na mimi naomba huko. Nikasema huyu nikimwambia kwamba kuna vitu vimeingia huko kutusaidia, nisije nikamuogopesha. Nikamwambia tu kwa uchache, unajua ibada ile ya maabudu ya jana, mimi wakati naendelea kuomba, ghafla Mungu akafungua jicho langu. Nikasikia bawa, bawa unalijua la ndege aliyepigwa, lakini ni kubwa. Pa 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 pa. So wakati nimekaza naendelea kuangalia, mimi Mungu nimekazana, namwambia Mungu, wale watu wa Shalom si wa kwangu, ni wa kwako. Wale watu ni wa kwako. Mimi nitawafanya nini Mungu? Zile nafsi ni za kwako. Nitawezaje kuingia kwenye ulimwengu wa roho nikawaingiza wale watu wakakuabudu, wakakuinua, wakakugeukia wewe? Sasa nisaidie wale wenye uhai wanne, wale makerubi na maserafi, wale wazee 24, nionyeshe nijue jinsi ya kuingia kule kwenye access ya ulimwengu wa roho. Mungu akaniambia tulia mwanangu, nitakuonyesha. Nimelala chini nikasikia pa pa pa, nikasema Mungu hiki ni nini? Ghafla bawa kubwa jeupe lina jicho, nikakumbuka wenye uhai wanne, viumbe hai wenye uhai wanne.
Amen. Amina.
Nikalia sana, nikamwambia Mungu unatisha vile nilivyokuzoea juzi wakati na kuabudu, kumbe wewe uko tofauti Mungu, kumbe unabadilika kila siku, kumbe sitakiwi kuwa na mazoea, kumbe wewe ni Mungu unatisha sana.
Yes.
Lakini labda nilizoea nikiabudu na abudu kwa kawaida. Mungu akaniambia unataka nikuonyeshe, nitakuonyesha. Nikawa nasikia vishindo, nikamwambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya ibada ya kesho, kwa sababu tayari umenionyesha uko na mimi. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Anataka watoto wake hata jambo linalokuja atufunulie. Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Amina.
Ukiniona nimesimama hapa, huwa kuna gharama tunalipa. Hata kuto kuongea pia ni gharama. Haleluya. Hata kukaa peke yako wakati unatamani kuchangamana na watu ni gharama. Hata kwenda beach saa nyingine tunatamani kwenda beach, lakini Mungu anatukataza kwa sababu tuna kazi yake.
Amen.
Mungu anatukataza kwa sababu ametutenga. Tukienda huko tunapigwa. Kwa hiyo Mungu amewatenga nyinyi, lazima muwe rohoni kujua. Wengine mnapigwa kwa sababu Mungu alishawatenga, lakini hamjui. Bado mmeng'ang'ana na watu ambao ni wakina Lutu. Lakini kumbe Mungu alishawatenga. Anataka nyinyi mtembee naye kama wakina Mose. Unapokosa uelekeo ukasimama unasema Mungu, direction ya kwenda mbele ni ipi? Mungu akuletee kimbunga akwambie njia ni hii hapa. Direction ya kwenda ni ipi? Akuonyeshe wingu, wingu langu hili fuata. Lakini kwa sababu hujajijua, unaishi maisha ya ovyo ovyo, na ndio maana unateseka. Kama kuna mtu ananielewa, inue mkono juu. Sema Mungu ni rehemu.
Mungu ni
Kuna mahali mnapishana. Kuna mahali mnapishana, na ndio maana mnashindwa kutap. Lakini kama ukikaa vizuri, utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Wakati wengine wanalalamika Tanzania, wewe utakuwa Gosheni. Wakati wengine wanalia, wewe utakuwa Gosheni. Ni kama wakina Miriam na Haruni, wakati wengine wanateswa na wana wa Israeli, wao walikuwa wanaishi Gosheni, mahali ambapo pana utoshelevu wa kila kitu. Yaani kule hakuna mvua, Gosheni kuna mvua. Kule hakuna pesa, Gosheni kuna pesa. Pigie Bwana makofi.
Amina.
Endelea Yesu.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake,
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia mavazi yamelaluliwa,
ndipo akatuma mtu wa mfalme kwa mfalme
ndipo akatuma mtu mfalme.
Mavazi yako?
Mbona umeyalalua mavazi yako? Elisha alichukia.
Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Na aje sasa kwangu mimi, atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Basi na
Atajua kuwa yuko mtume Apostle Eric Kigamboni.
Amina.
Atajua yuko baba anayetembea na Mungu kwenye nchi hii.
Yes.
Atajua yuko baba Apostle Eric ambaye amembeba Mungu.
Amina.
Usimwangalie yeye, mwangalie Mungu aliye ndani, itakusaidia.
Amina.
Nimeongea kwa lugha ya kiutu uzima kwa sababu ukiniangalia kwa nje utaona kasoro nyingi sana.
Amina.
Angalia Mungu aliye ndani.
Amen.
Lakini sipati shida sana kwa sababu hata Musa alipingwa na kaka zake wakina Haruni. How about me? Ni vipi kuhusu mimi? Kama Musa aliyeitwa alikataliwa. Sembuse wewe my dear. Mwambie Mungu nipe moyo wa don't care. Yaani sitakujali wewe kwa sababu wewe hujaniita, aliyeniita ni Mungu. Na siko hapa kukuconvince kwamba mimi nimeitwa. Nimeitwa au sijaitwa mimi ndo najua. Muda utaongea tu.
Yeah.
Muda utaongea tu.
Amina.
Muda utaongea tu. Na tofauti zitaonekana tu.
Amina. Amina.
Usihangaike na wanadamu. Waliokutukana wamgeukie Mungu wako.
Amen.
Waliokunyanyasa wao.
Amina.
Kuna mtu amenielewa? Kwa acha wakunyanyase sana. Ukiniona mimi hapa, kwetu tuko vizuri sana. Lakini nimewahi kuishi na kaka zangu wana hela, ni mabrigadia, wako Arusha, alafu Arusha mimi ni mgeni, alafu Mungu kakuita, alafu huna hata wa kumuomba. Kwa hiyo nikimaliza ibada, yani nilikuwa nafanya ibada kama ile ibada ya jana. Sawa? Uwepo unashuka. Lakini ukoma sina hata mia. Unasubiri watu wote wameondoka. Si unajua ukishakuwa mtumishi, Ade ameimba hapa, uwepo umeshuka. Alafu watu wanamuona, Ade ana Mungu. Kumbe Ade ana kitu kamemshika. Kwa nilikuwa nasubiri kanisa zima wakiondoka. Natafuta mtu naomba nikalale. Naondoka naenda kulala. Asubuhi naamka na gauni yangu kampuni, nimebaki mimi tu na Mungu. Ukimwona mtu usimtukane kabla hujakaa naye chini, muulize historia yake.
Amina.
Ukimwona mtu usimwonee wivu kabla hujakaa naye chini akusimulie. Na nilikuwa nasali kwenye kanisa kubwa na prophet alikuwa akija, mimi ndo naongoza praise and worship.
Amen.
Nina zaidi ya miaka 20 kwenye hii game, kwa hiyo usije ukafikiri nimeokoka jana. Nina experience ya mambo mengi sana ya kanisa. Hata nikifungua kanisa litakuwa, kwa sababu Mungu amenifundisha katika njia ngumu sana, katika njia ngumu sana, njia ya aibu na mateso. Ukitaka nije kukusimulia jinsi ya kudaiwa, njoo kwangu, nitakusimulia madeni yanavyouma. Ukitaka si ndio? Lakini Mungu alinisaidia akanikamata moyo. Na nilikuwa na ibada kubwa sana. Nikatumia message to break up. Alafu mimi ndo main leader wa kuingiza watu wa Mungu kuabudu. Unajua huo uchungu? Unajua huo uchungu? Unaujua huo uchungu? Unaweza ukamkataa Mungu ukaenda kufanya umalaya. Nilienda chooni, maji yanatoka chini, sikujali watu wamekojoa. Nikapiga magoti, nikalia, nikalia, na nilikuwa nimependeza. Nikalia, nililia kwa uchungu sana. Nikasikia sauti, Mungu ananiambia, nautaka moyo wako.
Amen.
Nautaka moyo wako. Nikamuuliza Mungu, ni vipi? Ananiambia, nautaka moyo wako. Nilishika moyo na maumivu. Nikamwambia Mungu, sawa, acha mapenzi yako yatimie. Nikainuka, nikaenda kumwabudu Mungu. Niliabudu in a way 5 Fibroid zilikuwa zinatoka. Unajua vimbe za wadada, cancer zilikuwa zinatoka. Vitu vilikuwa vinabadilika hadi pastor wangu hakuelewa. Aliniuliza kwani imekuwaje? Na wakati narudi nikapewa nyimbo ya Soni Badu. Baba, we are in your presence. Kama unaujua Baba, oh. Ilikuwa ni nyimbo ya siku Mungu aliamua kushuka akawahudumia watu wake. Lakini kaukoma kakuachwa kalikuwa kwangu. Kaibu kakuachwa. Tasimamaje kesho ibadani? Nimeachwa. Lakini niliachwa na mwanadamu, sikuachwa na Mungu.
Amina.
Niliachwa na mwanadamu, sikuachwa na Mungu. Na ni kipindi ambacho familia nayo imeniacha. Nikategemea mchumba anaweza kunifariji, naye akaniacha. Huku sina pesa, kila kitu kika collapse. Kuangalia huko sina pa kuishi. Nikabaki mtoto wa kanisani. Kwa hiyo kuna muda nikiomba, I don't care pesa za wazazi wangu, ni zao. Sijali kazi zao, ni zao. Kwenda huko Yesu atanipa.
Yes.
Nikabaki na Yesu. Yesu akaniambia nitakutumia. Nikakataa, nikasema sitaki mchumba. Nikamwambia na akija sasa hivi tunakubaliana Yesu, lazima umdisplay. Unaelewa nikisema display? Yaani lazima nimskani kwanza. Yesu akasema nitakupa macho ya roho, umeomba kitu chema. Kwa ukitokeza mbele hapa, amevaa vizuri, ana gari, lakini hapa Mungu ananiambia pepo, kimbia. Inawezekana binti, inawezekana, inawezekana.
Amen.
Wakawa wanakuja na magari, wanafanya kazi madini. Nikigeuka, Mungu ananiambia ile ndio itakumaliza. Run. Nikasema ni bora nikapita njia ndefu, ni bora nikachelewa, lakini nikapata mtu ambaye ni sahihi wa kusudi. Nikasema sina desperate ya kusema nitaharakisha. Kilichotokea, wale watu wawili, dada na yule mchumba wangu ndani ya kanisa, tumalizie, watu masikio yamewasimama. Kuna mtu anamuinua, kuna mtu anapona, kuna mtu anapata kitu.
Amen. Amina.
Bado mnanipenda niendelee?
Amina.
Basi nipeni muda ili tuendelee. Tulia hivyo hivyo. Ukitoka hapo umefunguliwa mafaili mapya.
Amen.
Mungu sio dhalimu na Mungu hadhihakiwi. Wakapeana mimba. Kuja kuangalia, baba alioa na watoto wake watano, amezaa kila nchi. Dada tukaalikwa sehemu, ndio maana nasema tuishi vizuri. Dada ni mtumishi kwenye ile kanisa. Kuna sehemu nikienda naambia msitoe posti, msiniposti, kwa sababu nakuwa nasikia kukwepa baadhi ya attack. Sawa? Sio kila sehemu tu unataka ujianike. Mtumishi naye bless atakuwepo. Watu wanaanza kukuataki kwenye ile ile posta. Nikamwambia msiweke posta. Nikasafiri. Akatokea mbaba wa serikalini ananifahamu, akasema mimi nitakudrive. Hapa mimi ni nyumbani. Ndio maana wala simsumbui baba. Kuna sehemu nikienda utanipenda. Huwezi kunisogelea hivi. Mimi nawapenda kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu. Kuna sehemu kaa kule na mimi huku. Lakini hapa mimi ni mtoto wa baba. Hapa ni nyumbani. Nyinyi ni mama zangu, nyinyi ni kaka zangu, nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi ni rafiki zangu.
Amina.
Nimealikwa. Yule mama kakaa kwenye kiti kama hicho.
Tunasema tunamkaribisha mtumishi wa Mungu aingie. Ndio mimi baba naingia mwanao. Alafu wewe umeniibia mchumba. Alafu mimi natakiwa nikuhubirie wewe. Kwa hiyo napiga gombo pale. Piga gombo. Alafu nimependeza kuliko wewe. Alafu wewe umebebeshwa mimba na mtoto. Alafu umechakaa. Alafu hivi utakaa hapo? Mungu sio dhalimu. Mungu ni wa haki. Mungu ni hakimu. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Na mimi sasa ndo nimejaa simba wa Yuda yuko ndani. Nikasema Yesu twende kazi ili nimuonyeshe kwamba yeye ndo kapoteza. Piga gospel, watu wanakuja kupanda mbegu, piga gospel. Dada akaondoka akaenda nyuma. Ananikimbia. Alafu mimi nilipomaliza ibada, upendo unabeba madhaifu, sema. Nikamfuata, nikamwambia you are my sister. Unajua sisi wengine tumeishi sana na wazungu, kwa hiyo vitu ni vya kawaida. Mimi nilishaponywa. Nikamkumbatia nikamwambia you are my sister. How is the baby? She's fine. Nikamwambia I have forgiven you. Nimekusamehe kwa moyo wangu wote.
Amina.
10,000 iko wapi? Mtoto hana hatia. Utakunywa maji. Malizana na huo msala we na Mungu, utakutesa mwenyewe. Mimi nishamaliza kwangu. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Kuna mtu anamjenga. Kuna mtu anamjenga. Haleluya. Sema Naamani akaambiwa akajichovye.
Naam.
Tunaendelea na somo. Akajichovya. Hata kama alikataa mara kwanza, lakini baadaye alijichovya na akakamilishwa, akapona. Sema kila ukoma kwenye maisha yangu, ukoma wa kutokuolewa, ukoma wa madeni, ukoma wa aibu, na kushangaa umekaa chini wakati una ukoma umekukamata hapo.
Kila ukoma kwenye maisha yangu, ukoma wa
Yaani ukipita wanasema yule mkopaji, akipita yule kaizi kamume wa mtu. Chomoka, chomoka, wewe kutokuolewa, wewe maskini, wewe ni ukoma. Chomoka, katupwe baharini, katupwe baharini, katupwe baharini. Chomoka, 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 chomoka. Kwa jina la Yesu. Inua mkono juu. Sema kila pando leo asilolipanda Baba wa mbinguni ndani ya maisha yangu, ndani ya hatima yangu, ndani ya huduma yangu, ndani ya familia yangu, leo utatoka tu.
kila pando leo asilolipanda Baba wa mbinguni ndani ya maisha yangu, ndani ya hatima yangu, ndani ya huduma yangu, ndani ya familia yangu, leo utatoka.
Kaa chini, mpigie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Na kama utanialika sema ndio kwa nguvu.
Amina.
Haleluya. Biblia inasema mtwike Bwana, mtwike huo mzigo. Leo tunamtwika, afu tukimtwika yeye atashughulika kule, afu sisi tumemaliza.
Amen. Amina.
Kwa sababu kuna vitu ukipambana wewe, utaomba wewe. Ninayoongea nina experience kidogo ya uzoefu, sio sana, sio kama najiinua, hapana. Tuko katika kujenga. Kuna vitu utaomba wewe, kuna vitu utafunga, kuna vitu utatoa sadaka, lakini kuna vitu vinahitaji huruma ya Mungu. Bila huruma ya Mungu haiwezekani.
Amen.
Kuna mambo hujayafanya wewe, wameyafanya wazazi wako. Bila huruma ya Mungu hautatoka. Haleluya.
Amen.
Naomba nifungulie Luka, kwanza nifungulie Mathayo 17:14 mpaka 19. Kija hapa msivaevae ovyo. Hebu pendezeni. Hilo ni hekalu la Kristo.
Amen.
Sio unakuja hapa mtoto wa mwaka 90 kama bibi. Haleluya. Mnapendeza, mnavaa kwa star tu, mnapendeza. Twende.
Mathayo sura ya 17 Tuanze mstari wa 14 na kuendelea.
Ehe. 14. Ehe.
Nao walipofikia mkutano,
Nao walipowafikia makutano,
mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni.
mtu mmoja akamjia, akampigia magoti na kusema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka. Hapo hapo. Huyu alikuwa akida. Simama kijana pale, wewe uliyekaa kama bosi wa Stanbic Bank, sogea hapa, twende kwa mfano. Na kuona mbali sana kwa sababu ni mnyenyekevu. Haleluya. Sio kwamba nimeongea hivyo, nimetania, sawa? Kijana kama huyu, mtoto wa akida, lakini anaumwa kifafa, si ndio? Huo ni ukoma, si ukoma? Ongea kwa sauti kama una Yesu.
Ukoma,
Hiyo ni aibu, sio aibu?
aibu, ni teso.
Hilo ni teso au sio teso? Hilo ni pigo au sio pigo? Haleluya. Na huyu ni akida. Kifafa inaitwa epilepsy kwa Kiingereza. Mimi ni mzungu pia, bongo bahati mbaya. Sawa eh? Kwa nikiwa kule nahubiri Kiingereza, nikiwa huku tunarudi sisi ndio Waafrika bwana. Na Kiswahili ni lugha yetu. Kwa huyu mtu ana kitu kinaitwa epilepsy, ana kifafa. Yesu akiwa na makutano, wanakutana na tukio la huyu baba. Kwa lugha nyingine, unapopata changamoto kama hiyo kwa kijana kama huyu, si ndio? Hata kuna kazi huwezi kufanya. Tunakubaliana? Kwa sababu kifafa kina tabia mbaya. Utashangaa mtoto uko naye kanisani kadondoka, akisogea kwenye moto kadondoka, kacheza juani kadondoka. Kwa hiyo alikuwa anamtesa huyu baba. Haleluya. Soma utasikia hapo kitu anachosema.
Anasema na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni
Na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumtoa.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumtoa. Ishia hapo. Mara nyingi anaanguka motoni. Kwa mfano mama, nisaidie kusimama dadangu. Mtoto wako akiwa anaanguka kifafa, huyo ni mtoto wako? Hapana, simama. Una binti aliyekuwa kama huyu anaanguka kifafa, unafikiri maisha yako yatakuwa na amani? Kwa sababu unajua akianguka kuna wale wanaume wabaya wanaweza kufanya nini? Ongea kwa nguvu tu kanisa. Ongea, unaogopa nini wakati vitu vingine mnafanyaga? Acheni uongo wa Kristo. Tuongee lugha ambayo tunasaidiana. Mnajifanya watakatifu kuliko Yesu. Tutafungua mafaili hapa hapa. Mimi sitakagi mambo ya mzaa. Ukiniona naongea, naongea kitu hicho. Si ndio wanaume? Binti kama yule akidondoka unafikiri nini kitatokea? Hajabebwa akaenda kubakwa. Maisha kwa mfano wewe ndio mwanao baba, utakaa kwa amani kazini? Huwezi kukaa. Kaa chini mama. Kaa chini binti. Kijana kama huyu anaanguka. Kwa hiyo lile lilikuwa ni teso. Kwa lugha nyingine ule ulikuwa ni mlima wake huyu baba. Kwa lugha nyingine alikuwa na ukoma huo umekaa. Kazi haziendi. Labda ndio umepata kibarua unapigiwa simu. Ukoo wa Yesu umepigiwa simu, njoo Morogoro. Huyu anakaa kwetu, nitamuelekeza aende kwa wazazi wangu pia. Unaondoka, unafika Morogoro ndio unakata kwenye junction ya Mikumi. Ghafla unapigiwa mtoto wako kadondoka na hali mbaya. Na kule ndio kuna kazi unataka ukaifanye. Hiyo kazi ipo ipo. Shetani, tujibu wote. Kazi umepata hujapata? Ukienda kwenye interview utapita. Huo ni mlima sio mlima. Huo ni ukoma sio ukoma. Hilo kosa lazima lirekebishwe.
Amina.
Ndicho shetani anachofanya. Nenda kakae. Twendeze.
Yesu akajibu akasema.
Yesu akajibu hapo hapo kwanza. Rudi mstari miwili nyuma uone kitu ambacho kinatokea. Nataka niwafundishe pia connection yenu na baba. Na kama kuna mtu ana ukoma ashughulike vipi kabla hujafika kwa baba. Twende.
Yesu akajibu akasema.
Yesu akajibu
Wake wakamuuliza.
Akawatuma eze. Yesu kabla ya kwenda yeye aliwaagiza hao wanafunzi wamwombee. Ni sawa na una ukoma, unatakiwa uombee, lakini uombee wakati wewe mwenyewe unaweza kuombea. Si Sema amen. Unaweza wewe, sio tukuwekea mikono kila siku. Mtachomoa vimeo vyenu leo.
Amina.
Soma 14.
Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia,
Nao walipofikia mkutano, ndio huyo mwenye shida. Soma mstari unaofuata.
Bwana, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni.
Ehe. Kwa kuwa na kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka. Nenda mbele.
Mstari wa 16, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Ehe. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini.
Yesu akajibu akasema, enye kizazi kisichoamini. Hapo hapo kwanza. Kwa hiyo yule bwana alimleta kwa watoto wa baba kama nyie, kwamba kuna tatizo hili hapa.
Amen.
Ni sawa na wewe una tatizo lako, lakini kwa sababu hujaamua kuomba kwa imani, kwa hasira, kuking'oa hicho kitu kinabaki mpaka baba aje, wakati wewe mwenyewe unaweza kushughulikia. Kushughulikia tatizo lako ni rahisi zaidi kuliko mtu mwingine akishughulikia. Tunakubaliana? Ila tu hujaamua kumimina imani.
Amen.
Yaani wewe kujua tatizo linalokupata ni rahisi sana, hata kama neema inatofautiana.
Amen.
Bro, kuna kitu ukikikomalia wiki moja tu ng'oka, kinang'oka kwako mwenyewe.
Amen.
Jipigie makofi. Kwa hiyo leo utang'oa mwenyewe kabla hatujakuwekea.
Amina.
Wanafunzi, yule baba akapeleka, ngoma ikasimama. Ule ulikuwa mlima na ukoma kwa yule akida. Mtoto kifafa kimesimama, peleka kwa watoto kimesimama.
Amen.
Ehe.
Enyi kizazi kisicho kaa pamoja nanyi hata lini?
Hata lini? Sawa.
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Okay. Yesu ameweka imani kwetu. Anategemea imani yetu ing'oe vitu ambavyo vinakusumbua.
Amen.
Atachukuliana nanyi hata lini? Wakati mnaweza kugeuza. Alipokuja akaomba. Na alipoomba, to cut story short, naipunguza, yule mtoto akapona. Haleluya.
Amen.
Alipopona, wanafunzi wake wakaondoka kwa siri, kwa sababu kitu kikitokea hilo ni kosa kwa wanafunzi. Baba kanituma nitoe pepo. Sasa hapo kuna mawili, baba anaweza akasema huyu binti kazingua, ana mambo yake au, lakini haikuwa hivyo. Sema imani. Inua mkono, sema Yesu nipe imani.
Yesu nipe imani.
Yaani hapo tu ndio tunatofautiana pengine. Imani. Yesu akamwambia, wakamwambia Apostle Eric, sisi watoto zako, mbona tumejaribu kumwombea yule imeshindikana? Akawaambia, imani yenu Wakristo wa leo, sema Mungu anisaidie kunipa imani. Hapo ndipo shetani anacheza na fahamu zetu, lakini leo hatocheza kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunahamisha milima, tunang'oa hayo matatizo na yanatupwa baharini.
Amen. Amina.
Yesu akasema ukiwa na imani kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka, katupe baharini. Ushawahi kuwaza kansa ikitoka inaenda wapi? Inaendaga kule baharini kwenye shimo la kuzimu. Au ushawahi ona kansa imetoka kwa mtu iko ina hang around? Haleluya.
Amen.
Huo umaskini wako tukihamisha tu unatupwa baharini. Sema leo kila kitu.
Leo kila kitu.
Simama juu, acha uvivu. Sema leo kila kitu.
Leo kila leo kila unang'olewa,
Leo kila mlima unang'olewa, unatupwa baharini. Unang'olewa, unatupwa baharini.
unang'olewa, unatupwa baharini.
Kila mlima unang'olewa, unatupwa baharini katika jina la Yesu.
Kila mlima unang'olewa, unatupwa baharini katika jina.
Pigie Bwana makofi.
Amina.
Tunamalizia. Umeona hizi scenario ninazokupa?
Amen.
Ninakuaminisha kwamba hakuna cha kumshinda Yesu. Haleluya.
Amen.
Luka 8:43 mpaka 48 tunamalizia.
Luka sura ya 8 mstari wa 43 na kuendelea.
Yana
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa ameghadhiriwa na mali zake na mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Ehe. Na mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote.
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo hiyo
damu kwake kulikoma.
kutoka damu kwake kukakoma.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Basi watu wote
Basi watu wote
walipokana, Petro alimwambia, Bwana, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kusonga.
walipokana, Petro alimwambia, Bwana, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka wakusonga.
Yesu akasema,
Yesu akasema, malizia hapo,
mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
alinigusa. Nguvu zimenitoka. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mama.
Amen.
Hayo sio makofi ambayo Yesu akija anakukuta umepiga wakati kakuchomoa kwenye vitu kibao.
Amina. Amen.
Yaani tukiwa kwa Yesu haturingi. Tukiwa kwa Yesu peleka urembo wako huko. Tukiwa kwa Yesu hapa tunaleta matatizo, tuko hospitali.
Amen.
Sasa kama umekuja hapa kuonyesha lipstick, wenzako wanaondoka na vyao, wewe baki na wewe. Afu kesho wakipaki pale Rolls Royce na Range, usiwaambie mafrimason. Kwa sababu walipojikuta wameingia uweponi walibadilisha mazingira. Haleluya. Tunaongelea mwanamke aliitwa a woman with the issue of blood. Mwanamke mwenye kutokwa na damu. Huyo ni wangapi? Kwani niko peke yangu? Huyo ni wangapi? Wa kwanza nani? Wa pili mwenye kifafa. Wa tatu. Na vitu vyote hivi Yesu alivitoa kuvitoa. Tuongee kwa nguvu. Alivitoa kuvitoa. Kwa hiyo kumbe inawezekana, si ndio? Sema inawezekana. Hata kwangu inawezekana.
Amina.
Hata kwangu inawezekana.
Amen.
Huyu naye ishu ya damu ilikuwa ni ukoma, imemganda miaka 12. Okay, wadada tunaosafiriki kwenda kule kwenye nyota zetu, siku 3 tu ni kero. Nyosha kama unanielewa, naongea kiutu uzima. Siku 3 tu ni kero, si ndio? Je, vipi kuhusu miaka 12? Huo mzigo usifanye nao masiara. Umesimama hapa. Ukoo wa Yesu miaka 365 siku mara 12. Ushamaliza Pampers, ushamaliza pedi zote, HQ na zile zingine zote, ushamaliza kanga, ushamaliza kila kitu, si ndio jamani wadada? It's not easy. It's not easy. Ilikuwa ni mlima kwake, ilikuwa ni ukoma. Kwa hiyo yeye hata kuvaa nguo nyeupe alikuwa hana amani. Umeambiwa kwaya tunavaa nguo nyeupe, ukipanda hapa unawaza sijui Pampers gani ndio itakayo ni stiri. Sio maisha. Sema nakataa. Sema nakataa hiyo hali. Sema nakataa. Kawaida. Lakini ashukuriwe Mungu anayeweza kuokoa na kuponya. Alibadilisha historia ya yule mama. Na kilichotokea, hakugusa mkono wa Yesu. Yule mwanamke mwamba akazamilia, akasema hapa. Waswahili wanasemaga kuda deki. Wale wanafunzi walikuwa wanamzingazinga. Akasema Yesu anapita ama zangu ama zake. Yaani mimi sihitaji mkono, sihitaji kuwekewa chochote, sihitaji wala hata nimtazame machoni. Yaani akipita mimi naambaa naye kwenye vazi tu, chwa. Vazi lake lilikamatwa likafanya nini? Likapigiwa kura jinsi lilivyo la thamani. Unafikiri kwa nini? Unafikiri kwa nini? Yule mwamba alikuwa sio mtu wa kawaida. Yaani hata jasho akifanya chua chua, tayari maisha yamebadilika. Kwani ukuona mtu kaenda blind akatema chua, ngoma imeenda. Huyo ndio Yesu tunayemtumikia. Shida mmemfunga Yesu kama mganga wa kienyeji. Shida mnamuona kama baba yenu mdogo, kumbe anaweza kufanya chochote ndani ya dakika moja tu. Angel mpaka ukalie, baba nisaidie hiki. Kaa rakata pasatakata, pesa zangu kokote, kila kilicho changu kokote, anza kutokea hapa. Ngoma unaiona hii hapa, malango yote yamefungwa. Umesema utalegeza viuno vya wafalme, umesema utatikisa mageti, funguka. Ngoma Lazima uwe na nguvu ya rohoni, lazima uwe na imani, lazima uwe ukoma ambao umekushikilia unakufanya uwe mtu wa kawaida. Leo ni mwisho, tunaweka mkoma leo. Yaani natamani ni flow kwa Kiingereza, unanisikia? Yaani Kiingereza pia ni kitamu. Kiingereza kinakupa we are putting an end. Yaani end of every affliction. Affliction ni mateso. Huo ukoma umekaa nao kila siku, unakuja kanisani unarudi nao, deni la shilingi 10,000 tu limekushika. Wewe amka, toa hicho kimeo kila saa, na hiyo 10,000, 10,000, 10,000. Mungu wako ndiye anayemiliki fedha na dhahabu. Wewe
Amina.
nimeachwa, umeachwa, wanakuacha vipi wewe eh? Unaachwaje na nguvu za roho na imani? Anakuachaje? Anaenda wapi? Yaani kabla hajafika mlangoni kakutana na Jezebel, Jezebel kamtandika, afu anarudi tena. Umekaa mimi wewe kila siku una delay. Tukija hapa tuoni progress. Kucheleweshwa kumekukamata hivi. Au ambie Mungu funga Holy Ghost speed ya ajabu. Roho Mtakatifu speed yako. Mambo ambayo yalishindikana kaka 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 yakatike yote aanze kwenda. Nimekwambia usipofanya uamuzi utatusindikiza. Usipochukia hiyo hali itakusindikiza. Yaani we miezi Seifi, unawafahamu wale Wahindi milioni 12 operation, wote wamegoma kusaini. Wajua hapa tukisaini na signature zetu sisi ambazo zingine zina mapepo na mikono yetu, hii ngoma inaenda. Kaambia Roho Mtakatifu, let's make a meeting, tukae kikao, si uko ndani yangu, let's make a meeting. Majeshi ya malaika hapa, hii ngoma ninaisaini kwa mamlaka yako. Huyu dada yangu wa kwanza first born anaingia, na nataka dokta ambaye umemwandaa very professional, lakini mwenye roho ya Mungu ataingia na msubiri hapa, atatoka. Ukoma umeingia kwenye familia, kwetu hamna historia ya kansa. Kansa nikamwambia, nikisaini hii kansa kwa first born mzaliwa, yani ndio hiki kibao kimeishia hapo. Roho Mtakatifu piga stamp. Anaingia kule, shetani alivyo muongo, wanasema oh, kizazi sijui kilikuwa kimefanya nini tena, kizazi sijui. Biblia inasema ni habari gani mnaamini, za Yesu Kristo au za madaktari? Ilivyotoka nikamwambia hii sio habari yangu. Huyu mwamba akitoka na namfanyisha mazoezi mwenyewe, ndani ya siku 3 tu anaanza kutembea, anatembea, anatembea. Hapa hamna kansa, hapa hakuna kansa, hapa hakuna kansa, hapa kuna uzima wa milele.
Amen.
Nani ana miaka 4 hapa Shalom? Miaka 4. Kuanzia leo nikitoka ndani ya miaka 2 tu lazima ubadilishe historia. Ona imani yako. Ona imani yako. Ona imani yako ilivyo. Yaani imani yako yenyewe imetindika. Yaani imani yako yenyewe hujiamini kwamba ndani ya miaka 2 wewe unaweza kubadilisha historia hapa Kigamboni. Hapa hapa unapokaa. Hapa hapa ambako Waislamu ni wengi. Na hapa hapa ambako wachawi wapo. Ajenda tunaipindua upside down. Isaka akachimba visima kwa maadui. Akachukua Gerari wakamfuata. Akawachia. Gosheni, hivi vyote ni visima. Akawachia. Simna akachimba, akachia. Ikafikia stage Wafilisti wenyewe wakasema sasa tumesarenda. Watu lazima wasarende, na huo ukoma lazima usarende, na hiyo